Yes yo. Ebana, kama kawa kama dawa, kama nilivyoahidi kwamba sisi tutazidi kuwaletea zile ambalo habari ambazo zinakuwa trending ndani ya mkoa. Lakini kumbukeni pia kwamba Ushuani Media tunapatikana katika kurasa za Instagram, TikTok na Facebook, bila kusahau YouTube. Leo naenda kuwaletea story kutoka Namanyere wilaya Nkasi, ambapo Ushuani Media ilifika na kufika katika soko la Namanyere ambao ni soko kubwa ambapo mazao yanapatikana pale na kile ambacho utakuwa unahitaji kiko pale. Na moja kati ya habari ambayo sio nzuri nimeipata ni pamoja na wafanyabiashara kuwalalamikia viongozi wasimamizi wa soko hilo kwamba wao hawatimizi haki za wafanyabiashara wa pale ndani, na hii yote imetokea baada ya dampo lao kuto kufanyia usafi mara kwa mara, na dampo hilo wamelalamika kuwa linajaa muda wote mpaka mwezi mzima unapita bila kusafishwa. Mimi sikukaa kimya, nikaona pia nimtafute uongozi wa soko na majibu yao yakawa ni haya hapa.
So, wao wanalalamika kwamba soko lenu huwa mnachukua hela kila kwa mwezi 1500 kwa kila mfanyabiashara, si ndio? Kama mnachukua hela kwa ajili ya usafi, wao wanavyosema, lakini usafi hautekelezwi, dampo linajaa ndani ya mwezi, utakuta mwezi mzima unapita dampo halijazolewa. Ndio hicho nitaka nithibitishe. Wao wanasema uongozi ndio hujakaa sawa kwenye hili. Sasa uongozi kuna ukweli?
Baba, tunakushukuru sana kwa kuchukua taarifa. Hii kazi unatakiwa kwanza ongea na mkurugenzi, maana mkurugenzi ndio mwenye soko hili, na mkurugenzi alishachukua soko hili lote liko chini yake. Kwa hiyo unatakiwa ongee na mkurugenzi, umuulize, je, soko ni safi au ni chafu? Maana ndio mwenye soko.
Kwa hiyo tunaishia hapo, si ndio?
Nene
Wewe ina maana kuhusu usafi na uchafu wa soko hayahusiani na wewe hapo, ni mtafute mkurugenzi.
anajua afisa mazingira ndio huwa anahusika na mambo haya, hata kutushirikisha sisi viongozi huwa tushirikishi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuwasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndio mwenye eneo husika.
Haya, nashukuru sana basi mwenyekiti.
Na Ushuani Media ilipata nafasi pia ya kutembelea dampo ambalo linapatikana katika soko la Namanyere, soko la mazao na hali ikawa kama hivyo unavyoona. Lakini pia kuna vibanda ambavyo pia vilijengwa na ambavyo kwa sasa vimegeuka ni madampo na sehemu ambazo ni toilet kwa wakazi wa Namanyere.
Nataka nijue tumefika hapa ndo soko kubwa au kuna soko lingine kubwa zaidi ya hili?
Hili ndio soko kubwa.
Hapa ndo soko kubwa.
Eh,
Kwa hiyo nitakavyohitaji mboga, viazi, yani nini yote napata hapa.
vyote unapata hapa hapa.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na biashara ya samaki na dagaa.
Samaki na dagaa. Unaitwa mama nani anayekutazama?
Mimi Mama Boniface.
Mama Boniface. Changamoto gani mnazipata nyinyi wafanya biashara wa Namanyere hasa ndani ya soko?
Changamoto ya hapa kwa kweli ni ushuru tu wa taka.
Ushuru wa taka kwa siku mnachangishwa au kwa muda gani?
Ni kwa mwezi tuchangisha kwa mwezi 1500.
Kwako unaona changamoto.
Ni changamoto kubwa kwa sababu watu ni wengi mno na kila kichwa 1500, alafu vile vile taka zinajaa mpaka njiani, watu hatuoni matokeo yote.
Unaitwa nani?
Iluminata Masao.
Nani?
Iluminata Masao.
Ah, okay. Sasa Iluminata, kuna tatizo moja tumelisikia kwamba nyie mna changamoto ya takataka kujaa kwenye dampo lenu. Kuna ukweli kuhusu hili?
Ndiyo, ni kweli.
Mmewahi kwenda kwenye uongozi wa soko?
Hayo maelezo ya kuhusu dampo anayo katibu wa soko.
Amewahi kuwajibu
Hajatujibu chochote.
mpaka sasa hivi? Na mnachanga shilingi ngapi ili zitolewe takataka pale kwa kila kichwa?
1500. Eh.
E bana, takataka ni tatizo kubwa ndani ya soko la Namanyere. Hili ndo soko kubwa, hamna soko lingine.
Naam.
Ndio soko kubwa la Namanyere hapa.
Naam.
Sawa sawa. Sasa hili tatizo wewe vipi? Hebu niambie kidogo na wewe. Ni kweli lipo?
Tatizo lipo kwa uongozi.
Na uongozi washawahi kupokea malalamiko yenu?
Washapokea lakini hawajatendea haki. Bado hawajafanyia mustakabali na hawajakaa hawajaelewana vizuri.
Takataka zinakaga muda gani? Yani ukiona kabisa hili dampo limejaa, wewe unaonaga kwa kufuatilia haraka haraka zinakaa kwa muda gani?
Zinaweza kukaa hata mwezi.
Mwezi mzima. Na zinakuwa zimejaa au ndo zinakuwa hamna?
Mwezi. Sasa kwa zimejaa.
Okay. Kwa unataka nini kifanyike labda wewe kama mfanya biashara wa soko la Namanyere?
Kifanyike ni uongozi ukae sawa na uongozi wa chini na uongozi wa juu. Ili wajue jinsi gani wanafanyaje, maana magonjwa ya mlipuko yanaweza katokea, kipindupindu na kadhalika.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Engelbert Mwita.
Unaitwa nani?
Naitwa Silva Edward Komali.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ya.
Ni mfanyabiashara gani?
Mimi ni mfanya biashara wa mboga, nauza dagaa.
Unauza dagaa.
Ndio.
Swala la takataka likoje? Pia tumepata malalamiko hayo.
Imesha kuwa changamoto ya uchafuzi wa hewa, mvua ikisha nyesha takataka zinatoa harufu mbaya sana. Kwa mfano upande ule kule Kule dampo kule, yani kunanuka, inabidi wavizoe ili wavitoe.
Dampo sasa. Na nyie michango yenu inafanya kazi au ambao mnachanga kila mwezi 1500 au wewe unaonaje?
Mimi naona haifanyi kazi. Ya.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sioni utekelezaji wa kazi ya pesa hiyo.
Kwa kweli swala la takataka halijakaa vizuri, kwa sababu kuna kipindi walikuja wakasema tutoe shilingi 500 500 kila mtu. Baadaye tena ikageuka muda sio mrefu wakaja tena 1500. Jamani, 1500 kwa vipi tena wakati mlisema 500? Hapana, leteni 1500. Basi tukatoa 1500
Kwa muda gani?
kwa mwezi mzima.
Na hiyo hela kuna utekelezaji wowote ambao unaona kabisa hela yangu inafanya kazi kwa ajili ya usafi?
Utekelezaji mimi naona ni mdogo, kwa sababu kule dampo kule unakuta takataka saa nyingine zinafika karibu mpaka na vibanda vya watu. Sasa sijui shida inakuwa nini, shida kama ni gari, kama ni hela, sasa hatuwezi jua. Na sisi ni wananchi tu wa kawaida, wanachosema tunafuata.
Nini kifanyike sasa?
Hapo sasa cha kufanyika ni kwamba labda mkurugenzi wa wilaya siku moja aje aongee na wafanyabiashara wa sokoni. Tuliweke sawa.
Oh, unaitwa nani mama?
Kwa jina mimi naitwa Flora Mwaipopo.
Naitwa Mapalo, najishughulisha na mboga mboga na nyanya. Upande wa takataka kweli tunatoa fedha, lakini tunaona takataka hazizolewi na tunatoa shilingi 1500 kila mwezi.
Kila mwezi.
Ndiyo.
Mmewahi kupeleka malalamiko kwa kiongozi yoyote wa soko au kiongozi wa mbali na soko?
Kwa kweli binafsi sijawahi kupeleka. Ndiyo.
Unawaambia nini viongozi wa soko sasa ambao wanakutazama sasa hivi kuhusu soko la Namanyere?
Watutolee takataka kwa sababu pale kwanza mvua zinanyesha, tunaweza tukapata magonjwa yote yote kwa ya mlipuko.
Mimi kwa majina naitwa Teddy Chundo, ni mjasiriamali mdogo, mfanyabiashara wa nyanya hapa sokoni. Kwa kweli soko letu ni chafu. Ukiangalia kwenye mabanda ambayo ni mapagala ambayo yako wazi, vimegeuka vimekuwa ni vyoo, ambao kesho na kesho kutwa kama ugonjwa wa kipindupindu kilipuka, yani ni hatari kubwa sana kwa afya zetu, hata kwa afya za jamii. Ukizunguka ukiangalia tena kwenye dampo, dampo limejaa, halitamaniki. Wauza samaki hawana sehemu ya kumwaga maji. Kama unavyoelewa maji ya samaki ni shombo, inaenda kumwaga kwenye takataka kavu. Wewe unategemea kinachofuata ni kitu gani? Mimi mawazo yangu au maoni, ili angalau tuepushe ili changamoto ili la mabanda, ni bora wakagawiwa watu mabanda ambayo hayajamalizika kujengwa, wakajenga wakapangisha kwa bei ndogo, ili halmashauri ikusanye pesa ndogo, lakini kwa wakati, kuliko kutunza mapagala. Na mji wetu ni mdogo na wafanyabiashara ni wadogo, kama unavyoangalia. Kwanza soko halifanani na mji tulionao, wala soko halilingani na mji ulivyo. Wanapokusanya pesa, lengo si kwenda kuzoa taka, lakini leo ukienda kuzunguka kwenye nani dampo, utalikuta wewe mwenyewe utaliangalia. Dampo linatisha, yani dampo linatisha, na hata kama wanazoa hawazoi kwa wakati. Dampo lenyewe liko katikati ya soko, ni hatari, na lipo tu ili mradi ni dampo, ili mradi ni dampo.
Naitwa Mwayaona Rajabu Masinga. Yaani imekuwa ni kero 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 kubwa sana kwa upande wa dampo letu hili la Namanyere. Alafu kitu kingine yani sijui hata nisemaje. Yani na mabwana afya kweli wanaliangalia mazingira jinsi lilivyo na wanatembea kabisa kifua mbele kabisa kusema kwamba wana dampo. Yani ikiwezekana waje watoe uchafu. Nimeshakuwa ni kero kabisa hapa.
Ushuani Media inafanya jitihada ya kumtafuta mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kwa ajili ya kuliweka sawa hili hapa. Nadhani suni tu tutamleta mkurugenzi pia amesemaje juu ya hili. Hii inaitwa Ushuani Media, endelea kusubscribe bila kusahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter na TikTok. Tunafahamika kama Ushuani Media.
Trending story zitakuwa zinakupata kiurahisi sana pale ambapo utakuwa umefanya kazi ya kusubscribe tu, bila kusahau kushare link ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wetu wa YouTube.